Mubashara tutaingia maziarani pale, wazee wetu wengi wamezikwa pale, akiwemo mzee wetu Sheikh Alhadi bin Umar Pongwa Kawambwa, na juzi tumemzika ndugu yake Ustadh Adam bin Ahmad Abdallah. Tutawafanyia vya kuwafanyia, tutawaombea Mungu, lakini pia tutawaomba wao watuombee Mungu sisi. Kama hutaki basi wao pia tutawaambia watuombee Mungu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Salawatullahi wa salamuhu wa barakatuhu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Ahibati fillah, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, na ametupatia mwongozo kuhusiana na masala ya dua. Mtume sallallahu alayhi wasallam ametuelekeza kwa yule ambaye anaomba dua au ana matakwa, ana mambo anataka ayaombe kwa lengo la kuondoa haja mbalimbali na matatizo mbalimbali, au kwa lengo la kuomba apate kheri mbalimbali na manufaa mbalimbali ya kidunia na akhera, kwamba akitaka kuomba dua asiombe isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mpaka siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia Abdullah ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma, akasema alayhi salatu wasalam, idha sa'alta fas'alillah wa idha ista'anta fasta'in billah. Utakapokuwa unaomba, una haja fulani unataka uitatue, kuna manufaa unataka uyapate, manufaa ya duniani au manufaa ya akhira, kuna matatizo unataka uyaondoe ambayo yamekupata, basi muombe Allah subhanahu wa ta'ala. Na ukihitajia msaada muombe Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Allah ndiye ambaye anaweza kumuitikia, ana uwezo wa kumuitikia yule ambaye ana dhiki. Allah ndiye ambaye anaweza kuiondoa haja ya yule mwenye kuhitajia. Allah subhanahu wa ta'ala ndiye ambaye anaweza kuiondoa matatizo ya yule ambaye ametatizika. Ama utakapokuwa una haja, unataka umuombe kiumbe, ni lazima yapite masharti manne. Huyo kiumbe awe hai. Haifai kumuomba mtu aliyekufa. Haifai kuomba kitu ambacho kimekufa, ima hakina uhai moja kwa moja au kimekufa, haifai. Kama kwenda kuomba makaburini haifai, au kwenda kuomba masanamu haifai. Ibada hizi za kuyaomba makaburi walikuwa nazo washirikina zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume akazikemea. Washirikina walikuwa wakiwaomba watu wema ambao wamekufa. Mtu akiwa ametatizika, mathalan hana mtoto, anahitajia mali au anahitaji akurubishwe kwa Allah subhanahu wa ta'ala, anaenda kwenye kaburi anaomba. Walikuwa wanaomba. Mtume sallallahu alaihi wasallama akawakataza na akazihesabu ibada zao kuwa ni ibada za ushirikina. Kwa hiyo ikiwa kuna mtu ambaye ni hai, basi unaweza ukamuomba. Ama yule ambaye ni maiti, la. Hilo ni sharti la kwanza, awe hai. Sharti la pili, awe ni hai lakini awe na uwezo wa kusaidia. Kama hana uwezo hakuna maana yoyote. Lakini pia awe hadhir, asiwe ghaib. Yani vitu vimegawanyika sehemu mbili. Kuna vitu vinavyoonekana ambavyo vinaitwa ni hadhir, na kuna vitu ambavyo ni ghaib, ambavyo havipo. Kwa mfano kama majini, majini yapo katika ulimwengu wa ughaibuni, hawapo. Kwa hiyo huwezi kuomba jini kwa sababu jini halionekani, halipo. Hilo ni ghaib, kwa hiyo huwezi kuliomba jini ili ikusaidie, lakini utamuomba binadamu ambaye yupo, lakini pia awe na uwezo wa kusaidia.
Lakini pamoja na hapo au na hayo masharti mangapi? Matatu. Uitakidi kwamba huyu unayemuomba ni sababu ya kupata msaada. Yule mwenye kusababisha huo msaada ni Allah tabaraka wa taala. Fallahu tabaraka wa taala huwa musabbibu al-asbab, yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiye ambaye anasababisha mambo yatokee. Kwa hiyo huyu unamuomba ni msaada, lakini mwenye kusababisha ule msaada upatikane ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo sharti la kumuomba binadamu au kiumbe ili akusaidiwe, ili akusaidie, sharti la kumuomba kiumbe ili akusaidie, huyo kiumbe awe hai, ana uwezo wa kusaidia, awe ni mwenye kuonekana, yani awe yupo, asiwe ughaibuni, kama vile malaika ni viumbe lakini hawapo, kama vile majini ni viumbe wapo lakini hawaonekani. Kwa hiyo awe ni mtu ambaye yupo anaonekana, na au inawezekana kumfikia, yani kwa maana asiwe ni kiumbe ambacho kiko ughaibuni, yani hakipo. Tumefahamiana hapo? Na vile vile uitakidi kwamba wote hao wanaowaomba viumbe ni sababu ya kupata msaada. Ama kuomba maiti kama nilivyosema, kuwaomba msaada wa kupata kheri au kuondoa shari, haya ni haram. Jambo hilo ni haram na ni shiriki kubwa ambayo inamtoa mtu katika Uislamu, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwapiga vita wale ambao walikuwa wanawaomba maiti au wanaviomba vitu ambavyo havina roho. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipiga vita, aliwapiga vita watu waliokuwa wanaabudu mawe, watu waliokuwa wanaabudu masanamu, watu waliokuwa wanaabudu miti. Nususu ni nyingi, dalili nyingi katika Qur'ani na Sunna kuonyesha vita kali ambayo alisimamisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kupigana na watu hao na kujadiliana nao na kuwabainishia kwamba hizo ibada ni za batili na kwamba watu lazima wamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Sasa hawa watu ambao walikuwa wakiwaabudu mitume, yani walikuwa wakiwa na shida wanaenda kwa mitume, kwenye makaburi ya mitume wanaomba, yani kama wale ambao walikuwa wanamwabudu Isa ibn Maryam, walikuwa wanaabudu Isa ibn Maryam, yani kwa kuabudu lile sanamu lake au kumwabudu yeye mwenyewe, ima kuabudu sanamu likiwakilisha ibada yake au kumwabudu yeye mwenyewe Isa ibn Maryam, kama walivyo Wakristo wanamwabudu Isa ibn Maryam, au wale Mayahudi wanaomwabudu Uzair, na wengine walikuwa wanamwabudu Maryam mama yake na Isa ibn Maryam, lakini wengine walikuwa wanaabudu as-salihin, watu wema. Hawa waliokuwa wanaabudu manabii na mitume na malaika na watu wema waliulizwa, kwa nini mnawaabudu hawa? Kwa nini mnawaomba haja zenu? Yani ukiwa na haja unahitaji riziki, unaenda kwenye kaburi la mtu mwema unamuomba, au unamuomba moja kwa moja, unamuomba malaika. Kwa nini mnafanya hivyo? Kwa nini mkiwa na matatizo mnafanya hivyo, mnawaomba hawa watu wema, msimuombe Allah? Kwa nini mkitaka ukaribu na Allah, kwa nini mkitaka pepo mnawaomba hawa? Mkiwa na matatizo mbalimbali mnawaomba hawa? Wale wakasema kwamba ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa, hatuwaabudu isipokuwa tunataka watukurubishe kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tuwe na ukaribu. Yani maksudio ni mazuri, lakini Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake Muhammad sallam wakazingatia hiyo ni shirki. Kwa nini? Kwa sababu anayetakiwa kuombwa ni Allah peke yake, na ndio maana Allah akasema fa idha sa'alta fas'alillah, ukiomba muombe Allah, wa idha sta'anta fasta'in billah, na ukitaka msaada basi mtake msaada Allah subhanahu wa ta'ala. Al-Hafidh al-Imam Ash-Shawkani rahimahullah kwenye tafsiri yake Fathul Qadir akasema kanu yaabudunaha, walikuwa wakiiomba hiyo miungu. Hiyo ni miungu ni masanamu peke yake? La, min almalaikati, walikuwa wakiomba malaika, wa Isa, wakimuomba Isa, wal asnam, na walikuwa wakiomba masanamu. Wa humul muraduna bil awliya, nao ndio ambao wanakusudiwa katika mawali. Kwa maana Allah aliposema Walladhina ittakhadhu min dunihi awliya, na wale ambao wamefanya kinyume cha Allah subhanahu wa ta'ala mawalii, wakawa wanawaabudu kinyume cha Allah, wakiwa na shida wanaenda makaburini au zile sehemu wanawaomba, wakiwa na matatizo wanawaomba hao mawalii, ima kwenda katika makaburi yao au kwa kwenda katika maeneo mbalimbali. Sasa walipoulizwa, mbona mnawaomba hao mashehe, mbona mnawaomba hao mitume, mbona mnawaomba hao mawalii, mbona mnafanya kadha na kadha? Wao wakawajibu wakasema, ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa, hatuwaabudu isipokuwa tunataka watukurubishe kwa Allah, na katika aya nyingine tunataka watuombee mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo wao wakiwa na haja zao wanaenda kuwaomba wale mashehe, wale mawalii, mitume, wanaenda kuwaomba malaika. Ndiyo iliyokuwa hali yao. Mtume akazibatilisha hizo ibada na akasema kwamba hizo ibada ni shirki, na Allah subhanahu wa ta'ala akasema inna Allah yahkumu bainahum yawma alqiyamati fima kanu fihi yakhtalifun, hakika Allah subhanahu wa ta'ala atawahukumu siku ya kiyama kwa yale ambayo walikuwa wakitofautiana. Na mufassirun wakasema kwamba Allah atawaadhibu katika hiyo aya. Tazama aya katika surati Zumar na aya katika surati Yunus, aya ya 18 katika surati Yunus na hii aya katika surati Zumar, kwamba Allah atawaadhibu kwa nini? Kwa sababu wao wamezielekeza ibada kwa kule kumuomba asiyekuwa Allah. Wamezielekeza ibada kwa asiyekuwa Allah. Kwa nini wanamuomba asiyekuwa Allah? Wanaomba manabii, wanaomba mawalii, wanaomba mashehe zao, wanaomba watu wema, wanaomba malaika. Wakati kuomba wanatakiwa muombe Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Kwa hiyo ikhwata fillah, tutakapokuwa tunataka kuomba dua tumuombe Allah peke yake. Tukiwa na matatizo tumuombe Allah peke yake, ndiye ambaye atatuondolea matatizo yetu. Na hata kama matatizo yakibakia, tukawa mathalan tuna maradhi, kila tukienda hospitalini, tukienda kwa masheikh watusomee, tukienda kadha, tukiomba dua sisi wenyewe, bado maradhi yanabaki. Tukiwa na umaskini bado unabaki. Tufahamu kwamba Allah ametukadiria hivyo kwamba haya maradhi yadumu. Na Allah, na hii ni dalili ya mahaba kwamba wewe unamwabudu Allah, unafanya ibada, lakini matatizo yako bado yanaendelea. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inna Allaha idha ahabba qauman ibtalahum, hakika Allah akiwapenda watu anawapa mitihani. Kwa hiyo huu mtihani ambao umekupata wa maradhi, wa umaskini, wa ufakiri, wa kuondokewa na mpendwa wako na matatizo mbalimbali ya kidunia, jua kwamba Allah anakupenda. Hiyo ni sababu miongoni mwa sababu za matatizo kuondoka, lakini pia inaweza kuwa ni sababu ya kufutiwa madhambi yako, kwa sababu ma yusibu almu'minu min hammin wala ghammin wala hazanin, yale matatizo ambayo yanampata Muislamu katika huzuni, katika majekejeke ya roho, katika maradhi, wama ila dhalik, yote ambayo yanampata, basi Allah anamfutia madhambi yake, mpaka hata ule mwiba ambao unakuchoma katika mguu wako, ambao unaukanyaga unakuchoma katika mguu wako, basi Allah subhanahu wa ta'ala anakusamehe madhambi, anakufutia madhambi yako. Kwa hiyo ukiona matatizo yanabakia, ndugu Muislamu, usije ukaenda sehemu yoyote ukasema ngoja niende kanisani nikaombewe, ngoja niende kwa mchungaji akaniombee. La, abadan, usiende, kwa sababu dua ni ibada. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema ad-du'a huwa al-ibada, dua ni ibada, na ibada ni lazima ielekezwe kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wama umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu ad-din, hawakuamrishwa isipokuwa wamwabudu Allah hali ya kuwa wanamtakasia yeye dini. Kwa hiyo ibada ni lazima itakaswe, ielekezwe kwa Allah peke yake, haielekezi kwa Yesu, Nabiyullah Isa, wala kwa nabii yoyote miongoni mwa manabii, wala kwa mtu mwema, wala kwa shekhe, wala kwa kadha. Kuomba dua ili uondolewe matatizo, ili upate kheri, yote muombe Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ukiona matatizo yanabakia, jua Allah anakupenda. Ukiona matatizo yanabakia, jua Allah anakufutia madhambi. Ukiona matatizo yanabakia, unaishi kwa shida na wewe unamtii Allah subhanahu wa ta'ala, jua huenda kuna Manzila Allah amekuandalia peponi huwezi kuipata kwa matendo yako mema unayoyafanya isipokuwa mpaka upate matatizo. Na haya ameelezea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba unapata matatizo, Allah anakufutia madhambi, unakuwa na subira, Allah anakulipa ujira wa wale wenye kusubiri. Innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab, hakika Allah anawalipa wenye kusubiri, anawalipa ujira wao bila ya hisabu. Unapata ujira mkubwa. Sasa ayuha alahibba, utakapokuwa una matatizo muombe Allah peke yake. Kwa hiyo kuna masala ya ziara. Kuna watu wanapoenda kufanya ziara wanasahau faida ambazo zinapatikana katika ziara, wanasahau zile faida ambazo amezitaja Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo fahamu ndugu Muislamu kwamba ukienda kuifanyia ziara makaburi unapata faida, unapata faida nyingi mno. Miongoni mwa faida ambazo unazipata ni kule kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aliqtida'u bin nabii sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam kwetu sisi ummati Muhammad ni uswatun hasana, ni kigezo chema. Sisi tunamtazama Mtume. Mtume alikuwa anafanya ziara ya makaburi na sisi tunafanya. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Kwa hiyo Mtume alifanya ziara ya makaburi na sisi tunafanya, tunayafanyia ziara. Faida ya pili ya kufanya ziara ya makaburi, kwamba makaburi yanatukumbusha akhira. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema zurul qubura, yafanyieni ziara makaburi, fa innaha tudhakirukumul akhirah, hakika makaburi yanakumbusheni akhira. Kwa hiyo ukifanya ziara makaburi utaikumbuka akhira. Ukikumbuka akhira utaachana na maasiya, hutofanya madhambi, hutofanya shirki, hutokula riba, hutofanya maasi, hutocheza mziki, hutofanya zinaa, hutofanya maasi mbalimbali, hutoua. Utakuwa ndugu yangu Muislamu ni mwenye kumtii Allah subhanahu wa ta'ala na ni mwenye kuacha madhambi. Kwa hiyo utakumbuka akhira kwamba ipo siku na wewe utalala kaburini na Allah atakulipa yale uliyokuwa unayafanya. Kama itakuwa ni kheri utalipwa kheri, kama itakuwa ni shari utalipwa shari. Hii ni faida ya pili, kwamba utakuwa ni mwenye kuikumbuka akhira. Faida ya tatu ni kuwaombea waliolazwa makaburini, sio kuwaomba, kuwaombea dua. Utawaombea dua Allah wasamehe madhambi yao, lakini pia utawaombea dua ili Allah awapandishe daraja. Kama mtu alikuwa motoni, Allah amtoe motoni amweke peponi, na kama alikuwa peponi, basi Allah ampandishe daraja yake apate daraja ya juu katika daraja za pepo. Kwa hiyo haitofaa kuwaomba, kwani kuwaomba watu wa makaburini ni katika ibada ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam alizikataza. Leo hii utamsikia mtu ni shekhe, tena ni shekhe ambaye jamii inamtambua, akiwa anazungumzia masala ya ziara anasema kwamba tutaenda kuwafanyia ziara mashekhe fulani, anawataja, tutawaombea dua na tutawaombea watuombee.
Mubashara tutaingia maziarani pale, wazee wetu wengi wamezikwa pale, akiwemo mzee wetu Sheikh Alhadi bin Umar Pongwa Kawambwa, na juzi tumemzika ndugu yake Ustadh Adam bin Ahmad Abdallah. Tutawafanyia kuwafanyia, tutawaombea Mungu, lakini pia tutawaomba wao watuombee Mungu sisi. Kama hutaki basi wao pia tutawaambia watuombee Mungu.
Sasa shekhe, huoni kwamba kule kuwaomba ili wakuombee kwa Allah, hizi ibada ndizo ambazo walizokuwa wanazifanya washirikina zama za Mtume sallallahu alaihi wasallama? Wale washirikina ambao waliulizwa kwamba mbona mnaenda kuwaomba maiti, mbona mnawaomba malaika, mbona mnaomba mitume? Wakasema sisi hatuwaombi ili wao watuombee kwa Allah. Huoni kwamba ibada zako hizi za kwenda kuwaomba ili wakuombee kwamba hazina tofauti na wale washirikina zama za Mtume sallallahu alaihi wasallama, ambao Mtume alipigana nao, ambao Mtume aliwaita kama ni makafiri? Tuona kuhusia shekhe na ninawahusia Waislamu wote kwamba tukienda kufanya ziara tuwaombee dua hao maiti, sawasawa ni mashehe zetu, lazima tuwaombee dua ili kama wakiwa motoni Allah awaondoe motoni awapeleke peponi, na kama wako peponi tuwaombee dua Allah subhanahu wa ta'ala azinyanyue daraja zao. Sisi ahlus sunnah wal jamaa, masalafi, sisi tunaitakidi katika itikadi yetu kwamba mtu yoyote ambaye Amekufa hali ya kuwa ni Muislamu, hata kama ni mtu wa bid'a. Mtu yoyote ambaye amekufa hali ya kuwa ni Muislamu, hata kama ni mtu wa bid'a, amekufa hali ya kuwa si mshirikina, basi mtu huyo hatukati moja kwa moja kwamba ameingia peponi. Hatukati moja kwa moja. Sisi tunashuhudia kwamba yule ambaye amemshuhudilia pepo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunasema moja kwa moja yuko peponi. Tunasema Abu Bakari fil janna, yuko peponi. Umar yuko peponi. Uthman yuko peponi. Aisha mke wa Mtume yuko peponi. Wake zake Mtume wako peponi. Hafsa, Ali ibn Abi Talib yuko peponi. Al-Hasan wal Husaini wako peponi. Maswahaba na wale wote ambao Mtume aliwashuhudilia pepo kwamba wataingia peponi, na sisi Ahlus Sunna masalafi tunashuhudia kwamba hawa ni watu wa peponi. Ama yule ambaye hajashuhudiliwa na Mtume kwamba si mtu wa peponi, sisi Ahlus Sunna wal Jamaa, sisi masalafi tunaitakidi kwamba mtu huyo atakapokuwa amekufa hali ya kuwa ana madhambi, awe shekhe au awe ni mtu wa kawaida, ikiwa atakufa na madhambi, sisi hatusemi ataingia peponi wala ataingia motoni. Hatusemi hivyo sisi masalafi. Tunasema huyu yuko katika utashi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah akitaka atamuingiza peponi kwa sababu alifanya kheri, alimtii Allah, na akitaka atamuingiza motoni. Kwa kuwa yeye ni Muislamu, Allah akitaka atamsamehe, atamuingiza peponi. Kwa sababu kama ni Muislamu, Uislamu unamzuia mtu kukaa motoni milele. Kwa hiyo Allah akitaka atamsamehe, na Allah akitaka atamuingiza motoni, na hata kama akiingia motoni hatokaa motoni milele, kwa sababu hakuna Muislamu atakayekaa motoni milele. Watakaokaa motoni milele ni makafiri. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaelezea katika hadithi, idha dakhala ahlul jannati aljannata, wakiingia watu wa peponi peponi, wa ahlun nari nara, na watu wa motoni motoni. Allah subhanahu wa ta'ala atasema, akhriju man kana fi qalbihi mithqala dharratin min iman, watoweni wale ambao katika nyoyo zao kuna punje ndogo ya imani. Kwa hiyo watatolewa. Kwa hiyo hakuna Muislamu atakayekaa motoni milele, na hii ndio itikadi ya Ahli Sunna wal Jamaa. Kwa hiyo Muislamu akifa akawa na madhambi, na madhambi hayo yakawa sio shirki, akawa na madhambi ambayo yako chini ya shirki, sawa sawa iwe ni bid'a au ni madhambi makubwa, huyo mtu akifa, kwa itikadi yetu sisi masalafi, hatusemi kwamba anaingia peponi au anaingia motoni. Huyu yuko katika utashi wa Allah. Allah akitaka atamsamehe, na Allah akitaka atamuingiza motoni kwa sababu ya madhambi yake, na hata akiingia motoni hatokaa milele, ipo siku atatoka. Hii ndio itikadi ya Ahli Sunna wal Jamaa. Ukisoma sharh Aqidatu Tahawiyya ya al-Imam Ibn Abi al-Izz al-Hanafi utakuta masala hayo yameelezewa vizuri. Ukisoma sharh Aqidatul Wasitiyya na Aqidatul Wasitiyya yenyewe Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, ukasoma katika masala ya Murtakibul Kabira, utaona manhaji yetu sisi masalafi. Ukisoma vitabu mbalimbali ambavyo tunavitumia, Sharh Sunna ya Imam al-Muzani, Sharh Sunna ya Imam al-Humaidi, ukisoma itikadi Ahli Sunna wal Jamaa au Aqidatu Salaf Ashab al-Hadith ya al-Imam as-Sabuni ash-Shafi'i, ukivisoma vitabu vya masalafi waliotangulia utakuta kwamba itikadi ya salaf kwamba yoyote ambaye hajashuhudiliwa pepo, sisi hatumshuhudilii pepo, isipokuwa yule ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam amemshuhudia kwamba ataingia peponi, kama akina Ukasha, akina Abu Bakar as-Siddiq, Umar, Uthman, Ali, Al-Hasan ibn Ali, Al-Husayn ibn Ali, hawa wote hawa Mtume amesema kwamba wataingia peponi. Akina Bilal ibn Rabah, hawa Mtume amesema wataingia peponi. Lakini yule ambaye hatujaambiwa kwamba ataingia peponi, hatusemi kwamba anaingia peponi wala hatusemi kwamba anaingia motoni, bali tunamuogopea asije akaingia motoni. Na vile tunataraji kwamba Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ni wasi'ur rahma na ni wasi'ul maghfirah, ni ghafurur rahim, kwamba Allah atamsamehe. Hiyo ndiyo itikadi yetu. Kwa hiyo nawahusia Waislamu na ninamuhusia shekhe na watu wote kwa pamoja kwamba tusiwaombe mashehe zetu waliokufa. Tukiomba tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala, kwani kuwaomba viumbe ambao wamekufa ni jambo ambalo ni haramu, au vitu ambavyo havina uhai kama vile masanamu wa maila dhalika ni jambo ambalo ni haramu, au kuwaomba malaika au majini ni jambo ambalo ni haramu. Ni ibada ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallama alizibatilisha. Anayeabudiwa ni Allah, anayeomba msaada ni Allah, anayeomba kutatua mambo ni Allah subhanahu Wa ta'ala. Wallahu ta'ala a'lam wa sallallahu wa sallam wa barak ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin.
Hii ni Wajawema Online TV. Hapa ni elimu tu.